Tutesa.
Vipi baba mtoto, unampenda?
Yaani sio tu kumpenda, tunapendana.
Sasa kama mnapendana, kwa nini msifunge ndoa?
Hapo sasa kwenye ndoa. Tungekuwa tushafunga ndoa muda tu. Sema dada Nu sasa ndo anatia ugumu.
Na ni bora hata mimi ninaishi naye mbali, wewe unaishi naye pale nyumbani. Shughuli unayo ndugu yangu, ninaishi naye mbali, lakini ananifuatilia kila panapokucha. Nikikutana naye hivi natamani hata nipite kulia, apite kushoto. Hata makofi anaweza kukupiga mbele ya watu.
Yaani mwenzangu afadhali yako hata wewe. Maana mimi ninaishi naye pale nyumbani. Ndo yani kila siku hataki kuniongelesha, yani kashanisusa. Yaani in short tu hataki hata kuniona.
Ndugu yangu, nyie watu wawili, anawashindaje mtu mmoja? Wow baby, karibu.
Karibu Shem.
Oa vipi mwanangu, bwana nakuita toka mbali mwanangu, jifoni sikii.
Mambo mengi mkichwani mselangu.
Mambo mengi uongo.
Eh.
Sema nini?
Eh.
Fresh kibaria lakini japokuwa umeniuzi mwanangu.
Kwa nini nipangilie vipi kwa nini?
Naweza nikakupangilie kwanza nikupe ratiba gani? Mbona kitaa sasa hivi huonekani mwanangu, maskani umepotea kinoma.
Mselangu nipo sema harakati nyingi naandaa mahali.
Mahali?
Eh.
Mahali ipi kwanza unaoiandaa wewe? Au unamaanisha kwamba Tata bado hujaachana naye?
Ndio mama mtu wewe.
Eh? Mwanangu wewe jao kinyama mani mwanangu, nisikupangilie. Sema nini? Una taarifa kama Tata ameolewa na kaka yake mwenyewe?
Asante Shem. Mambo
Poa za huko tokako?
nzuri, habari za wewe?
Safi tu.
Vipi kaka Mkolosai anaendeleaje?
Ajambo tu.
Na Nura tije?
Yupo tu huyo naye na gubu lake.
Oh. Wife,
Yes baby.
mimi nipo ndani basi.
Sawa, nakuja. Ndugu yangu, bwana ndo kashafika. Ngoja mimi nikamtengee nakuja.
Mnapendana wenyewe. Haya bana, kampe chakula, mimi ngoja nikusubiri hapa nje.
Hii?
Kaka yake yule yule blaza yake.
Acha basi.
Eh?
Kweli?
Na ninachokuambia ni lili. Sasa hivi ajifunika shuka moja, kitanda kimoja. Pika, pakua, tunakula pamoja.
Da, unamwona Tata mwanangu? Tata mimi kanibadilisha maisha yangu mselangu. Chukuaga hivi. Yaani kama kamua hivyo fresh mimi nitamalizana naye.
Ah?
Eh.
Ah? Fresh lakini mwanangu, mimi sikatai, lakini sema nini? Usimwambie kicha wangu kama nimekupangilia mimi. Ila fresh. Ratiba zinasonga mwanangu, fresh.
Laana ya ukoo inatutesa, laana ya zinaa.
Tata.
Karibu.
Shoga yangu, umenipigia simu mkuku mkuku, shida nini?
Ni kweli kabisa upo sahihi. Nahisi Nurati ana njama mbaya dhidi yangu. Kwa sababu ile siku tunatoka kufunga ndoa na Lastiboni, alishuhudia kila kitu na kitu kingine alikuta hata sijavua shela, tuko kwenye huba zito.
Unataka tufanyaje?
Naomba umfuatilie Nurati kila hatua yoyote ile atakayoipiga. Halafu na kisha uje uniambie ana njama gani kuhusu mimi.
Usijali. Sasa hivi ninavyotoa mguu hapa, naenda kumfuatilia.
Haya sawa, mimi nashukuru sana. Karibu.
Usijali rafiki yangu, sawa?
Laana ya ukoo inatutesa, laana ya zinaa imetuangusha.
Mungu asamehe, utuondoe ni laana ya ukoo. Ye Mungu uturumie. Kolosai kapota akamuumiza ndugu wake, mdogo wake wa kuzaliwa, mzigo ukabaki kwake. Akateleza tena akamuoa mtoto wa mama. Mungu tuone. Kifaa cheusi kalema, moyo ukawa mzito kama goma. Mary akaona nafasi, akageuza upendo kuwa sumu, anamaribia Nurati, mipango yote ikawa hamu. Anapanda chuki moyoni, anapoteza thamani ya utu, anacheza na roho dhaifu, akijua kwao ni ushindi, kumbe ni husu. Laana ya ukoo inatutesa.
Nakuona shoga yangu, nimekusubiri kwa muda mrefu kweli.
Yaani samani kwa kuchelewa, maana nilikuwa nahangaika nampikia Titi, si unajua hali yake. Hasa shoga yangu, nilichokuitia hapa kuna mazito yamejitokeza hivi karibuni. Yaani lile swala tutakwenda pambana nalo sasa hivi limekuwa kubwa zaidi, yaani limeimarika. Huwezi amini kakangu Lastiboni kashamuoa Tata.
Ha! Usiniambie.
Ndio nakwambia hivyo.
Shoga yangu hapo nataka tufanyaje? Hebu niambie nikusaidie.
Hilo ndo la msingi na ninachokupendea ni hicho tu. Nachotaka unisaidie. Unamfahamu Jasmini? Yule dadake na yule kaka yule nani yule?
Nani kweli? Nani? Nabii.
Ehe, dadake na Nabii. Yule dada ananipenda sana. Na sijui kama ananipenda au ananionea huruma, mimi hata sijui. Lakini anaonyesha kabisa apendezei naye yanayoendelea. Mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini tusingane tukawa watatu? Mimi, wewe na Jasmine, ili tupambane na hili swala. Maana akili ya watu watatu sio sawa na akili ya watu wawili.
Usijali shoga yangu. Mimi na wewe tena. Yaani nikitoka tu hapa naenda kwa wewe Jasmine. Kwa hiyo wewe yani hilo swala lako jua limeisha. Yaani umelifikisha mahali salama.
Hapo ndio napokupendea. Ninachokiomba sasa, ukitoka hapa, kabla hujapita sehemu yoyote, nenda kwa Jasmine. Mwambie Jasmine ili tuje tuonane. Mimi, wewe na yeye, ili tupange hili swala. Kama sio kesho mchana, basi jioni tuonane hapa hapa, maana ndo naona mazingira yametulia. Tuongee na imani kabisa Jasmine, unajua ana akili iliyotulia. Anaweza akatushauri nini cha kufanya. Maana nimeshachoka, sielewi nani anisaidie, na kama unavyojua hali ya mamdogo, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Alafu kikubwa zaidi, mamdogo hata kuandika, akishika peni anatetemeka mikono. Hawezi kutusaidia chochote.